Kwa kuna mtu ambaye yuko hapa ametazama namna hii, lakini fikra zake hazielewi. Na moja ya kujua kwamba fikra zako za kiroho zinashambuliwa ni dalili zifuatazo. Kama ukijikuta ya kwamba unapowaza habari tu ya kusoma neno la Mungu kuna kitu kingine kinaingilia, jua uko chini ya mashambulizi. Sasa niende moja kwa moja katika lengo la siku hii ya leo. Lengo la siku hii ya leo kukusanyika wote hapa ni kwa ajili ya kukusanya nguvu ya pamoja, nguvu ya pamoja ya utume. Ndugu zangu, niwaambieni hili likae kwenye akili ya kila mmoja aliyeko hapa. Hatupo duniani kwa ajili ya jambo lingine lolote. Tumeitwa ili kutangaza habari njema. Hiyo ndio sababu kubwa ya sisi kuwepo hapa. Na kama dhambi isingelikuwa imeingia duniani kupitia baba yetu Adamu, tusingelikuwa na haja ya mambo kama haya. Wakati mwingine nikisoma yale maandiko na waza, nasema hivi, ingetokea Adamu amefanya dhambi baada ya sisi kuzaliwa, huenda kungekuwa na nafuu. Tabu shetani akapiga pabaya. Vijana wa sasa hivi wanasema unapigwa na kitu kizito. Yaani kama kuna sehemu ambayo alicheza mchezo vibaya sana ni kile kitendo cha kuwashawishi wazee wetu wakatenda dhambi kabla. Ilikuwa ni kitu kibaya. Kwa hiyo yeyote anayezaliwa baada ya pale ana asili ya dhambi. Na hili huwa watu wakati mwingine hawaelewi na wanadhani wanaweza kumhonga Mungu waingie mbinguni. Haiwezekani, maana tayari umezaliwa na asili ya dhambi. Yaani ili uingie mbinguni mpaka ukubali neema inayoletwa na Yesu Kristo. Haleluya. Isaya anasema mtu huyu ambaye tunamuona ni mzuri hapa, ajapofadhiliwa akapelekwa katika nchi ya uzuri, hata huko atatenda dhambi. Hujanielewa? Yaani Mungu akatupiga ofa sasa hivi hapa, akasema jamani, nyie wote mlioko hapa nawapeleka. Na hii miili yetu hii sawa sawa, eh? Tushushwe pale mbinguni papa aseme nimewapa ofa, nyie mnaingia hapa, hakuna tabu yoyote. Tukae hapa na miili hii. Nikwambie patachimbika. Kuna mtu akiona barabara ya dhahabu ya mbinguni na hakuna polisi, mwisho anasema hao watu wa mbinguni kwa kweli ni waajabu kabisa, wanaacha midhahabu yote barabarani namna hii. Mungu atusaidie sana. Ndio sababu hata Yesu akija hatuendi na miili hii, inabidi ibadilishwe, kwa sababu ndani ya mioyo yetu tumezaliwa mara ya pili, lakini katika miili yetu tuna urithi wa babu zetu. Ndio sababu kutaka unataka, lakini kutenda. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeanza kuelewa. Nataka nikuonyeshe umuhimu wa neema. Haleluya. Ili kiburi kikae wapi? Pembeni. Na habari njema iko hivi. Nimejaribu kuangalia baadhi ya dini ambazo sio za Kikristo. Nimeshangaa karibia kila dini inafundisha neema kwa staili yake. Hakuna ambaye anaibuka aseme kwamba hatukusikia huu ujumbe. Mliusikia kwa staili ya kwenu. Waislamu wanasema mwishoni kabisa wakati wa adhabu itakapotokea, anasema ndipo kipimo kitaletwa, alafu matendo yako yataingizwa kwenye mizani. Anasema yakichanganywa yale matendo yako katika mizani, anasema ndipo maovu yako yataonekana kuwa mengi, hivyo wema wako utakuwa umeinuliwa juu sana. Kuinuliwa kwake sio kwa uzuri, ina maana uzito umeelekea kwenye mabaya. Anasema ndipo Allah subhanahu wa ta'ala atachukua rehema zake ataziweka upande wa mabaya yako, na ndipo atabalance na unaambiwa ingia peponi. Nilikuwa ninashangaa sana Mchungaji Masilu, katika dini ya Wahindu wanaamini ya kwamba binadamu wote wamekosa, na wanasema kwamba hiki ambacho tunakifanya kama wema Ni sehemu tu ya kuonyesha vile ambavyo ilitakiwa tuwe. Unaisikia hiyo eh? Yaani kwamba hatujafika, ila tunaonyesha tu vile ambavyo ilitakiwa tuwe. Wahindi wanasema mwishoni kabisa wanaamini ya kwamba kuna atakaye kuja ambaye ana asili ya kimungu na kibinadamu, ambaye ujio wake utaleta neema kwa ulimwengu wote. Si tukisoma hizo stori za Wahindu tunasema hawajui ashakuja, ambaye ni Yesu Kristo. Ukimwamini huyo unapata uzima wa milele. Sasa leo natamani tuangalie giza linapofunika dunia, sisi tufanye nini? Giza linapofunika dunia, sisi tufanye nini? Ndio swali la msingi. Sijui kizazi hiki, lakini kizazi cha wale ambao ni watu wazima kama mimi, ambao wana miaka mingi, wameona mengi kwenye hii dunia. Sasa taabu ni kwamba nikifika hapo watu wananitazama kwa jicho la tofauti. Ni kwamba kila mtu ana zama zake, kila mtu ana zama zake, lakini watakaonielewa ni wale tu wa zamani ya kwangu, au vijana sasa hivi hawatanielewa. Katika vijiji mkiwa na mwalimu, ukimuona tu jinsi alivyovaa unajua ni mwalimu. Habari ya kwako sasa hivi, yani ile style tu jinsi alivyovaa, alivyonyoa nywele zake, yani ukimtazama unasema huyu ni mwalimu. Wakaanza kututania watani zetu Wachaga, wanatutania sana sisi Wapare, wanatutania mno. Ndio maana tukipata fursa na sisi tunawanyoosha. Wakatutania, wanasema ukivaa shati la kitenge kule Upareni unaitwa diwani. Yaani kuna muonekano fulani ambao ukionekana watu wanakuweka katika kundi fulani. Sawa sawa. Na hii imechanganya baadhi ya watu, wakiona watu wamevaa nguo za kidaktari wanaashumu kwamba ni madaktari. Na mimi huwa barabarani kuna watu wananichanganya sana barabarani. Kuna maeneo najikuta nataka kukimbia kama 100 hivi, wakati ni pa 50, usije ukashangaa na mimi ni mtu nawahi. Sasa ghafla kuna mtu unamuona kabisa, ukitazama unajua ni traffic, ukipunguza mwendo ukimsogelea amevaa kanzu na barakashia. Mwisho unasema sasa mbona amenichanganya hapa kabisa? Sikiliza nikwambie, wewe uliye na ufahamu fulani lazima uwe tofauti na mtu ambaye hana ufahamu. Wanasaikolojia wanasema sababu kubwa ya hofu ni kutokujua nini kitatokea. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili wanasema ni kutafsiri vibaya matokeo. Kwa hiyo wakaanza kudadavua hofu, wameweka hofu katika makundi mengi, ziko aina nyingi za hofu, nyingi sana, na siwezi kuzisema zote leo, na kutajia chache ili na wewe usije ukawa kama asiyejua. Kuna aina ya kwanza ya hofu ambayo wataalamu wa psychology wanaisema sana, inaitwa acrophobia. Hii ni hofu ya kuwa katika vitu virefu. Yaani ukimwambia tu mtu apande hapa juu kwenye hili nani letu ili kenchi letu hapo juu, akiwa hapo juu akiangalia chini, naogopa. Unaambia unaogopa nini? Na una habari kwamba watoto wetu wanapozaliwa, ile tu wanapozaliwa hawazaliwi na hofu, tunawajengea hofu huku bwana. Mtoto mdogo hata kama aone chura haogopi. Utamwona kabisa chura anamsogelea, na usipomkataza anafanya nini? Anashika. Lakini huyu huyu njoo umletee chura akiwa na miaka 15. Nani ameanza kumjengea hofu? Ni sisi tunaojenga hofu. Taarifa zinaanza kuingia ambazo sio zenyewe. Kwa hiyo ukipandishwa pale juu tu namna hii, niliona ka clip fulani, huenda na wengine mmeshakaona, Wachina wana kama daraja moja refu sana, ni refu lakini la kioo. Bwana mmoja akaachiwa atembee hapo juu, hakufika popote. Juzi na nyingine nikaiposti kwenye peji yangu ya bwana mmoja anaitwa Patrick. Aliedit ile video ameandika, anasema Patrick mbingu ataisikia kwenye bomba, haendi mbinguni. Kwa nini Patrick haendi mbinguni? Patrick ni rubani.
wa helikopta. Sasa akamchukua rafiki yake wakaenda huko juu huko. Kuna saa Patrick akajidai anasinzia, na rafiki yake anamuita Patrick, Patrick hasikii. Na ndiye rubani. Akaita tena Patrick, Patrick hasikii. Ikabidi aongeze sauti. Akaita kwa nguvu. Baadaye Patrick anaamka, kumbe alikuwa anampima tu. Kila mtu ana hofu yake. Hata wewe hapa una hofu yako. Habari ya kwako. Kila mtu ana hofu yake. Ya urefu, vitu virefu kabisa, mtu yuko pale juu anaogopa kabisa kabisa. Lakini kuna nyingine ambayo wanaita wataalamu, inaitwa aerophobia. Aerophobia ni hofu ya kupaa na ndege. Mimi na rafiki yangu mmoja, yeye anasafiri kwa shida sana, na mkiingia naye kwenye ndege anakuambia nipe dawa nilale, utaniamsha wakati tumeshafika huko juu kabisa. Sasa itokee mwe na safari ndefu, na ilitokea nilikuwa na safari naye ndefu kabisa ya kutoka Afrika Kusini, ambayo ndio ndefu kusafiri naye kutoka Afrika Kusini mpaka Dar es Salaam, ndio ilikuwa ndefu sana, ila nilitamani safari naye ndefu zaidi ya kutoka hapa hadi Marekani, maana nikiwa huko yani ujanja wake wote unaisha. Kwa hiyo ninamsumbua ninavyotaka. Nikimwambia kaa vizuri, anasema nimekaa vibaya basi. Inabidi akae sawa sawa. Mimi hofu yangu, sije ukafikiri na mimi sina. Mimi hofu yangu ni vile vindege vidogo. Sivitaki kabisa. Yaani nikiambiwa nisafiri na vile, ninauliza hakuna njia nyingine ya usafiri. Ila haya makubwa nayapenda kweli kweli. Makubwa sina tabu nayo, ila vile vidogo. Na sababu ni kwamba mara ya kwanza kupanda vindege vidogo nilichukuliwa na rubani ambaye nilikuwa simuelewi. Kwa hiyo tukapata tabu kweli kweli hapo. Sasa imerekodiwa mpaka leo. Wadudu, kuna hofu ya wadudu. Mimi kuna wadudu hata ufanyeje siwaogopi. Lakini kuna wadudu sitaki usije ukaniwekea kitandani, na sitakwambia ni wadudu gani. Kila mtu na hofu yake. Ziko hofu za aina nyingi sana, na zote hizi zinajengwa katika akili. Sikilizeni niwaambie, hii sentensi ambayo nakwenda kukuambia ni ndogo na fupi sana, lakini ina maana kubwa katika maisha yako. Mtu anayeweza kukujengea hofu atakutawala. Tunaanza kuelewana sasa, eh? Ambaye atakujengea hofu atafanya nini? Atakutawala. Hata shetani mwenyewe, nyie wote mko hapa tunafahamiana Waafrika wenzetu, hakuna mtu anayeweza kulogwa bila kutanguliziwa woga. Ukaamua kuwa mbabe katikati ya wachawi, hawawezi, maana mlango haufunguki. Hofu. Yaani wewe si unawasikiaga wale ambao wanagonga gonga usiku nyumbani hii wanapiga wananizea wale. Yaani usiwe na tabu. Wewe ukimsikia tu mwambie nimekusikia. Sasa nimegundua huna mpango na hiyo miguu yako, nakuja kuichukua. Uone kama atakaa hapo. Sasa dunia yote jinsi tunavyoiona sasa hivi inazungukwa, inazungushiwa woga mkubwa. Swali ni kwamba ili giza linavyotanda katika dunia, wewe utakuwa upande gani? Nini ambacho kimeingizwa kwenye akili yako? Na kikiingizwa kwenye akili yako kina uwezo mkubwa wa kutawala ubongo wako na kitakuongoza kwenye maisha yote. Mtoto aliyezaliwa Afghanistan, mtoto aliyezaliwa Iraq, akisikia bomu hawezi kushtuka kama wakwetu hapa. Wakwetu hapa akisikia utaelewa habari yake. Siku moja nenda South Sudan tu hapo hapo kwa ndugu zetu weusi hapo Sudani ya Kusini. Wale ambao wamewahi kwenda mnaweza mkanielewa zaidi. Unaweza tu mmekaa mmetulia namna hiyo, unaweza kusikia risasi huko pupu. Ile ikipigwa wewe ukishtuka, wenyewe hata washtuki. Bwana vipi, anakuambia ngamia amezaa. Wanashangilia. Sisi Tanzania tukisikia hivyo ni majambazi. Mungu atusaidie sana. Giza linatanda dunia, na hivi karibuni tutashuhudia giza kubwa kuliko ambalo tunaweza kufikiria.
Ninyi ni mashahidi, juzi juzi tu tulivyoanza ile mara ya kwanza, huyu mdudu aliyekuja mmeshamuelewa. Wakati amekuja mara ya kwanza, dunia ikajawa na hofu. Watu wanatafuta tufanyeje ili mambo yawe sawa, wakahangaika wakahangaika, weka vitu, hawajakaa sawa, naambia kuna shambulio la pili. Shambulio la pili likaenda, wasema hili ni gumu kweli kweli. Watu wakasema hatujakaa sawa, shambulio la ngapi? La tatu. Tumesumbuliwa, hii dunia imebadilika. Nani alikuwa yani hata kama ungeambiwa, ungeamini ya kwamba kuna siku itafika mlinzi wa getini atampima dokta joto la mwili? Na nani ungeambiwa kwamba kuna saa yaja, usingeliamini haya. Lakini yapo, unaenda na udaktari wako, ukifika mahali mlinzi anakuambia simama, alafu anakuambia huku inasoma 38, kaa pembeni. Unaambia amini dokta, anakuambia kaa pembeni. Ndio dunia tuliyoko sasa hivi. Unajua hata wakati wa Nuhu, wakati Nuhu anawaambia kwamba gharika inakuja duniani, walikuwa na mkebehi, maana hicho kitu ni msamiati mgeni kwao, haujawahi kutokea, hawajawahi kuona mvua. Biblia inasema wakati huo nchi ilikuwa inanyweshwa kwa umande. Kwa hiyo wakiongea mvua, jamaa wanauliza, umesema kutakuja, nisema mvua itakuwa kwaje? Sema kubwa kiasi kwamba dunia yote itajaa maji. Ambia mvua ni nini? Anaambia ni maji mengi yanayoshuka kutoka juu mbinguni. Anasema hicho kitu hakiwezekani. Lakini kwa sababu alikuwa na nguvu ya Mungu ndani yake, alipowaomba kwamba wamsaidie kujenga safina, walimsaidia, lakini haikuwasaidia wao. Na leo hii ukiwaambia watu dunia inafika mwisho, anakuambia miaka na miaka hizi stories zinasemwa. Watu wanasema itafika mwisho, haikufika mwisho. Wengine wakatabiri wakasema 2000, ikafika 2000, hakuna chochote kile, bado tunaendelea na maisha yetu. Na mimi nawaambieni, hata kama unaona kwamba haiwezekani, na mimi nakuuliza, uliwahi kujua kwamba watchman atampima dokta joto? Ukinijibu tu nilikuwa sijui, basi. Hata hiki ambacho nakwambia ulikuwa ukijua, lakini ukweli ni kwamba Yesu anakuja tena. Kitu ambacho na hofu kwenu, na usione kwa nini nasema haya, ndio natanguliza haya. Usije ukawa mjenga safina lakini isikusaidie. Na watu wanachanganya hili, wanadhani kwamba kwa sababu tu nimechangia mahubiri ya Injili, kwa sababu tu ninaenda mbinguni. Kwenda mbinguni na kuchangia mahubiri ni vitu viwili tofauti. Usije ukachanganya kwenda mbinguni na kuhubiri. Sijui kama unanielewa hapo. Yaani hata mimi ambaye nakuhubiri hapa sasa hivi, naweza nikakuhubiri kabisa na ukaingia mbinguni, lakini kama mwenyewe sijafanya maamuzi ya kwenda, siingii eti kwa sababu nilihubiri. Mungu atusaidie sana. Paulo anasema nisije nikahubiri namna hii lakini mwenyewe nikawa ni mtu wa kukataliwa. Giza linafunika dunia muda si mrefu, na mimi nawaandaa kisaikolojia ili msiwe na hofu, maana haya yote hayana budi kutukia. Lakini sisi tunaomjua Kristo tuna tofauti gani na mpagani ambaye hamjui Mungu? Vituko vinaendelea. Nimeposti hii kwenye Mahubiri TV, wale ambao wanaweza wakachungulia wanaweza wakaiona. Ni kitu ambacho ni kimeleta taharuki kidogo. Mtoto aliyekufa miaka mingi iliyopita ameonekana yuko sawa, yuko hai. Na mama anakiri, anasema tulizika. Mama anasimulia, anasema tulimzika na bukta pamoja na kanga yangu, si na nini, kaburini hapo. Lakini alivyoonekana mama ameitwa, mama anamtazama anasema ni mwanangu, nimethibitisha ni yeye. Jeshi la polisi limeingilia kati. Ukitaka wewe ingia tu pale utaona hiyo story. Iko Millard Ayo, iko ITV, iko da sijui nini ile TV, Da TV, kote iko, na nimeweka na mimi hapo. Mama akahojua, akatazama, anasema ni kweli ni mwanangu. Ikabidi jeshi la polisi likasema twende tukafukue kaburi tuone kuna nini. Kufika kufukua kaburi, wakakuta baadhi ya nguo, lakini cha ajabu walikuta suruali ya baba mtoto ambaye baba naye alikufa muda mrefu uliopita. Ilikuwa kuwaje suruali ndio ikaingia na walizika mtoto, Lakini bahati mbaya sana mtoto amekatwa ulimi, kwa hiyo hawezi kuongea. Sasa unajiuliza kwamba haya yote na haya ni baadhi ya mambo ambayo tumeyaona. Ni mangapi ambayo hatujayaona na yanafanyika? Giza litafunika. Na haya mambo nayokuambia hivi, nisikilize tu hivi, nitazame hivi, yaache yatokee kwa jirani. Kila mtu ni shujaa wa imani hapa kabla hajakumbwa na jambo. Nakupa tu mfano, mtoto kama huyu alivyokufa ni wa kwako. Alafu mtu anakuja anakuambia mtoto wako, nikwambie anabeba maji kwa nyumba ya fulani. Najua kwa mara ya kwanza sema mimi ni Mkristo, siamini hayo mambo. Si ndio hivyo eh? Si utakataa kabisa eh? Siku zinaenda, mtu wa pili anakuja anakuambia tumemuona kabisa amebeba maji. Unasema ushindwe kwa jina la Yesu. Si ndivyo tunavyosemaga hivyo eh? Baada ya siku nyingine unakaona katoto kako kanakatiza, kanaingia kwenye nyumba ya bibi mmoja. Hiyo huambiwi, ni wewe umeona. Alafu mtu anakuja anakuambia mimi nilikwambia ukao ufanya nini? Sasa kuna mtaalamu tukienda anashughulika na haya mambo, mtoto anarudi. Acha unafiki kwa sababu kanisani, ongea ukweli, Roho Mtakatifu anakuona. Unaenda huendi? Rahisi sana sasa hivi kwa sababu pastor yuko hapa. Kuna mmoja tu ambaye niliwahi pia kutoa story yake kule Kigoma. Yule mama ni super. Yule mama ni super. Aliambiwa hayo mambo, hakufuata hata siku moja. Yeye alibaki na maombi tu. Kila walivyomshauri asema sikanyagi. Kama Mungu amefeli basi. Najua moja tu. Haya mambo yasikie kwa mtu. Ndugu zangu, giza linafunika dunia. Sasa hivi kule Afrika Kusini na Uingereza kuna baadhi ya vyuo vinaanza kutoa degree za mambo ya uchawi, lakini hayaitwi uchawi. Wamebadilisha jina, wanaita parapsychology. Giza linafunika hii dunia, wewe utakuwa wapi? Wataalamu wa saikolojia walioko hapa ambao wananisikiliza, tuna kitabu chetu tunakitumia kwa ajili ya kuangalia magonjwa ya akili ya watu, kinaitwa DSM-5. Kile kitabu kinatolewa kule nchini Marekani. Ndio wale wataalamu wa psychology kule Marekani ndio ambao wanakihariri kila mwaka. Miaka ya nyuma 70 na kitu kwenda 80 na ushoga ulikuwa umewekwa katika kundi la magonjwa ya akili. Kuanzia miaka 90 kwenda mbele umeondolewa katika kundi la magonjwa ya akili. Wanasema sio ugonjwa wa akili, ni maumbile. Kwa kuna siku tena huko tunakwenda taratibu taratibu. Nyie mnajua kabisa kabisa kimaandiko talaka ni kwa ajili ya zinaa tu. Sawa sawa eh? Kama zinaa hakuna. Lakini kila tunavyoendelea vitu vinabadilika. Kwa nini vibadilike? Jamii imeshabadilika tayari. Na kuna vitu ukiulizwa mwenyewe unasema kabisa hii ni kweli. Nakupa mfano. Unamwambia mama wa watu baki kwenye ndoa hadi mwisho, wakati jamaa amemvunja mkono. Na anamwambia nimeanza na mkono, nikitoka hapa naenda kwenye kichwa. Ni magumu kuliko unavyofikiria wewe. Sikiliza. Dokta mmoja alikuwa ananisimulia, mimi sio daktari. Wakati nafundisha hivi alikuwa anasikiliza mahali tumetoka tu kwenye ibada, akaniambia mchungaji, nikwambie wakati unaongea pale mbele nimetafakari vitu vingi sana, kweli dunia imebadilika. Nikamwambia kwa nini? Anasema kuna dawa za maumivu ambazo hapo awali tulikuwa hatuandikii wagonjwa, zilikuwa haziruhusiwi, isipokuwa kwa mtu mwenye maumivu makali ambayo unasema hatuna njia nyingine. Anasema lakini sasa tumeziingiza kwenye makundi ambayo anaweza akapewa mgonjwa wa kawaida. Tunakwenda wapi? Giza linakuja kufunika dunia. Nyie mlioko Afrika hapa mnaonisikiliza, mna furaha na amani tele kuliko mnavyofikiria. Wenzetu walioko nje ambao wananisikiliza sasa hivi hapa, wengi sana wanaelewa hiki ninachokisema. Katika mataifa ambayo tunayaita yaliyoendelea, yaliyofanya nini?
Yaliyoendelea, wanawake na watoto ndio wana nguvu kuliko wanaume. Yaani wanaume ambao wanaishi kule ni kama watumwa tu. Hujanielewa? Nenda na mkeo mkaishi kule ndio utaelewa. Yaani akaamua tu, inabidi unyenyekee kwa mke sana, maana akaamua kukutungia tu story, apige simu polisi aseme amenishikia kisu, umeondoka. Kuna familia moja ambayo tulikuwa tunafanya nao maombi kule nchini Marekani kama sijakosea, wanatazama mahubiri haya pia wanajua vizuri hiki. Jirani yao tu alikuwa tu anawachukia tu, jirani yao. Chuki tu. Sijui ni wivu wa nini. Ile familia ni ya Kiafrika, wamehamia kule na wana watoto. Sasa sijui ni wivu kwamba wao wana mtoto wale hawana, mimi sielewi chanzo cha wivu. Walichofanya tu wakapiga simu polisi. Wakaambia polisi kuna Waafrika wako hapa wananyanyasa mtoto. Polisi wakaja wakachukua mtoto, mtoto analelewa chini ya uangalizi wa serikali. Ile mama analia machozi anasema nataka nimlee mwanangu mwenyewe. Polisi wanamwambia wewe ni mnyanyasaji. Maana haiwezekani majirani hawa waseme uongo. Huko ndiko tunakoenda. Giza likifunika hii dunia, utakuwa wapi? Giza. Na hata wewe unanitazama, taratibu taratibu unatolewa katika nuru bila kujua. Na mimi nikuulize swali. Usomaji wako wa Biblia na utazamaji wa mitandao ya kijamii, kipi kikubwa? Jibu tu, kipi kikubwa? Tulikuwa tunafanya assessment mchungaji Masiru juzi juzi tu hapa. Usomaji wa lesoni umeshuka. Na tulifikiri ni eneo moja, ni maeneo karibia yote. Na mimi ilibidi niwaulize wenzangu upande mwingine, ma conference mengine, field nyingi. Hebu niambieni wenzangu, huko nyinyi wanasema hata kwetu hali sio nzuri. Kisa ni nini? Watu wako busy mahala fulani. Na ukihitaji uweze kuwakamata watu vizuri, watoe katika nuru, ambayo nuru ni neno. Fungua kitabu cha Isaya sura ya 60. Sura ya 60. Fungu la kwanza. Anasema, ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Sikiliza, giza linakamata watu uelewa wa akili zao. Mahala fulani Paulo anasema kwa kuwa Mungu wa dunia hii amewapofusha fikra zao wasiamini Injili. Kwa kuna mtu ambaye yuko hapa ametazama namna hii, lakini fikra zake hazielewi. Na moja ya kujua kwamba fikra zako za kiroho zinashambuliwa ni dalili zifuatazo. Kama ukijikuta ya kwamba unapowaza habari tu ya kusoma neno la Mungu kuna kitu kingine kinaingilia, jua uko chini ya mashambulizi. Hujanielewa? Ukisikia mpira uko saa 6 ya usiku unaweza kuamka uangalie mechi, lakini ukaambiwa tuna kikundi cha maombi, tutaamshana saa 7 ili tumuombee fulani. Tuko sawa sawa eh? Na mwingine mpaka anaweka na alarm kabisa yale masaa yakifika yale. Na simu ingekuwa watu wanaingia mbinguni kwa matendo mema, simu zingeenda. Simu ni aminifu. Ukiseti saa 7 itafanya nini? Itakuamsha na inaanza. Unashangaa mtu ananyoosha tu mkono. Na ni aminifu, maana baada ya dakika 5 itafanya nini? Itapiga tena.
Mkisema pale nyumbani tufanye ibada, ile watu tu wamekaa mmeanza tu ibada pale tap, yaani fungu moja tu kusomwa, kuna mtu hapa anasinzia tayari. Na bora kulala kuliko kusinzia, maana mtu anayesinzia ni mbishi na sijui atatubu lini hii dhambi. Ayo bwana, wewe unasinzia wakati wa kusoma. Sasa mbona tunakuona kabisa? Nimesikia kila kitu mlichokuwa mnaongea. Giza la kiroho. Vitabu vya hadithi mtu kuvisoma anajisikia vizuri kabisa, hawezi kulala. Mpe Biblia ni dakika 2, anatazama, macho yanapata tabu kabisa. Kumbe Mungu wa dunia hii anapofusha fikra ili usielewe. Kwa sababu kuna makundi yafuatayo. Kuna ambao hawasomi kabisa, kuna ambao wananunua wakiziweka hapo kwanza, kuna ambao hawanunui, kuna ambao wananunua wanaweka hawasomi, kuna wale wa Voda Fasta. Voda Fasta wanakuwaje hawa? Lesoni na kamatwa siku ya Ijumaa, na ukimuuliza lengo lako hasa la kusoma ni ili ukue kiroho au nini? Anasema ili nipate cha kujibu kwenye darasa. Tuna mwalimu ambaye anauliza maswali sana, kwa hiyo anasoma tu ile haraka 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 haraka, ili ikifika kuuliza swali ana majibu yake. Na wazee wa kanisa, sisi ndio target. Wazee wa kanisa, wachungaji, wainjilisti, sisi ndio target kubwa sana. Tuamke katika usingizi huu kwa sababu zifuatazo. Kuna wakati utajikuta unasoma Biblia ili uandae somo, sio ili Biblia iseme na wewe. Na taratibu jamii yote inatolewa katika Biblia. Wazazi mlioko hapa, fanyeni hili kwa bidii sana. Na mimi ni mzazi mwenzenu, najaribu kufanya upande wangu kila mara, najaribu kuwasemesha watoto wangu. Vitabu vyote tutavisoma, lakini Biblia ndiyo final. Kwamba hii inakuwa kwa sema fundisho lolote lipimwe katika Biblia. Tuwakuze watoto wetu wakijua Biblia ndiyo kitabu cha mwisho, kina maneno ya mwisho. Vingine vyote vikiletwa kwenye Biblia vinatakiwa vitulie hapo kwanza. Giza linafunika dunia, kabila zote zinafunikwa na giza. Ayubu anasema kwenye kitabu cha Ayubu sura 23 fungu la 17, anasema maana sikufadhaishwa kwa sababu ya giza, wala kwa sababu ya giza kuu limenifunika uso. Sikuwahi kufadhaishwa. Anaposema giza hapa, ana maana zaidi ya usomaji wa Biblia. Kuna giza linalokuja, giza la maisha. Hapa naomba ukishaiandika wewe unitazame, nikuonyeshe giza la maisha ambalo limekumba dunia. Mfano moja wapo ya giza la dunia ambalo limekumba maisha yetu wote kwa ujumla, dunia imetutafsiria ya kwamba mafanikio ni kuwa na pesa. Naongea na watu au na binadamu. Kwa hiyo kila mmoja ambaye anakuwa anatafuta hela, kila mmoja anatafuta pesa, kila mmoja anatafuta pesa. Na pesa ukianza kuitafuta ni kama vile ina macho, inakimbia. Baba yako aliitafuta mpaka alizeeka, hakuwahi kuipata. Au kuna siku hapo nyumbani unasikia baba anawatangazia, jamani jamani, tangazo tangazo, nimezipata. Hakuna. Utahangaika, utahangaika, utahangaika. Na wengine sasa, kwa sababu wanatumia media, kundi la vijana ndio naongea nalo zaidi sasa hivi, kwa sababu ukiangalia watu maarufu waliofanikiwa, ukitazama katika television wanapiga picha wakiwa kwenye magari makubwa mazuri, unasema hey, maisha mazuri ni kuwa na gari zuri. Lakini ndio ukawaulize hao hao wanaopiga hizo picha, mnaishije? Akikwambia ukweli atakwambia usione migari yote hii hapa, sina furaha. Mungu atusaidie sana. Katika taaluma yangu ya pili ya ushauri nasaha, nakumbana na watu wa aina zote. Kuna saa unaweza ukaona kama siko sawa, ni kwa sababu nimeona mengi, na ukiona mengi huwa unafunga mdomo sana. Kabla hujaona mengi unaongea sana.
Ila kuna mambo ukiyaona duniani unasema Mungu atusaidie, dunia sivyo tunavyoiona. Nimekutana na watu wenye hela, we huna. Mtu na milioni 2 unatishia watu duniani, unatisha eti nitakukanyaga alafu nikununue. Unamuuliza una ngapi kwa hesabu? Milioni 2. Nimekutana na watu wenye hela. Nimeingia kwenye nyumba ambazo ukiingia ni nyumba. Mtu mmoja alinisurprise wakati asema nimekutafuta sana sikupata. Nimekutafuta mno. Ehe, uko wapi? Anasema hivi ninavyoongea nawe niko Dubai. Ila ninalia maana moyo wangu hauna furaha. Nikamwambia ukirudi tutakutana, uje tuonane. Akaniambia siwezi kusubiri, ni bora nipoteze maisha yangu. Nikamwambia hapana. Tukaendelea kuongea, tukaongea, tunaongea kwa video call. Hoteli aliyopo wewe ukipelekwa kwa kihoro unaweza usilale, usingizi hauji. Nikamwambia haiwezekani. Unajua alinipiga mkwala mmoja mzito sana pastor. Akaniambia ninakukatia tiketi ya express ya ndege daraja la kwanza, uje na urudi muda unaotaka. Lakini ilishindikana. Mpaka naongea hivi, wakati namwambia pastor nawekaweka vitu sawa hapo, nilikuwa na chat naye hapo, maana nina kanuni yangu kwenye maisha ya kwamba nikihitaji kutumia story ya mtu lazima nimuombe ruhusa kwanza. Kwa hiyo nilikuwa namuomba ruhusa hapo, bwana nataka kusema na watu. Mwishoni kabisa ndipo akaniambia waambie, kwa sababu anaweza wakafikiri kuwa na mali ndio kuwa na furaha. Namshukuru Mungu sikwenda, lakini tuliongea kwa video call mpaka akafikia stage akakubali kusitisha zoezi la kuondoa uhai wake. Dunia ina mambo mengi, na akikusimulia ambayo ameyapitia, hata wewe unaweza ukasema hivi aliyabebaje? Maana ni mazito. Wakati huo tunaongea, amepoteza mtoto wa 4, na kila wakipotea anapewa taarifa, kila wakipotea anapewa taarifa. Sasa wakati huo yuko kule, ni zamu yake. Kwa hiyo alienda kwamba ngoja nile maisha kwenye hoteli ya kifahari kubwa kuliko zote, ili nikiondoka angalau. Unajua hata wakati namwambia hufi, anasema pastor, hivi unaelewa ninachokuambia? Kwamba waliniambia na akaondoka na muda ni ule ule. Nikamwambia wewe huondoki. Akasema mimi ninachokuambia ni hiki, shida yangu ya kusema nikupatie tiketi uje sio ili uokoe maisha yangu. Ni hivi, nataka unielekeze tu kwamba wanaokufa katika Bwana wanakufaje, ili parapanda ikilia na mimi niwemo. Nikamwambia huondoki. Na mimi nawatangazia mnaonisikiliza, mnajua shetani ana mkwala mkubwa kama Mfilisti, ana mikwala mikubwa. Yule bwana akaniambia sielewi unachoniambia kwamba kinawezekana, kwa sababu moja ya ishara ya awali walionipa kwamba ikitokea hiyo ndipo naondoka imetokea. Anasema mchungaji, hivi ninavyoongea na wewe imetokea. Nikamwambia ni ishara gani? Anasema ni njiwa kufa. Na niko hotelini hapa, njiwa kweli ameshakufa. Unajua unaweza kusema pastor, kwa hiyo na wakati unamwambia wewe ulikuwa na ujasiri gani? Nataka unitazame machoni ili uelewe ninachokuambia kinatoka moyoni. Kuna vitu Mungu anatenda hata mimi simuelewi anatendaje. Kwa hiyo hata siku moja wewe unasema ulikuwa unajua, mimi nilikuwa sielewi, ila tu ni kwa sababu namwamini Mungu haongopi. Basi hiyo ndio ujasiri wangu tu, wala sina kingine. Si kwamba eti nitakudanganya kwamba eti baada ya pale nilifunga na kumwombea, nitakuwa nimesema uongo mbele ya watu. Sikufunga na kuomba, ila tu nilikuwa namkazia neno moja tu, aliye upande wetu ana nguvu kuliko hao. Simple. Na ninawathibitishia mlioko hapa, Hamjamjua Mungu mliye naye bado. Mnapapasa tu. Hamjamuelewa nguvu zake nyinyi. Mnapapasa tu. Siku Mungu akufungulie macho uone uwezo wake, hutakaa uogope kitu chochote kile. Hata siku moja. Mwisho nilimwambia soma Zaburi ya 35, nikampa na Zaburi ya 70, mbili tu. Nikamwambia hizo soma tu. Wewe kinachotokea acha kuomba, maana kuomba huwezi tena. Na niwaambieni kuna saa unakumbwa na mambo, maombi yanapotea. Hujakumbwa wewe. Unaomba mate mdomoni yanakauka. Misamiati yote inafanya nini? Hii mikwala tunayopiga kwenye maombi saa nyingine wanasikiliza watu, nasema hii mikwala unaipiga kwa sababu una muda na hujatishiwa. Eti unatupigia stori za Mungu wa Israeli anatoa wana wa Israeli kwenye bahari ya Shamu. Eti ukapasua mwamba baba. Maji yakatoka wakanywa. Wewe saa inafika vyote hivi vinapotea hivyo. Unajua kuna saa nasikiliza watu wanaomba mpaka nasema hawa wana muda wa kutosha kabisa. Eti ngoja nikueleze Mungu. Mungu unamueleza. Hebu Pastor Masilu, ngoja nikumbuke. Wewe uende ikawa utakumbuka kumbuka. Wakati ule kuna siku nilikuomba akaunti ya hapa wakati tuna promote, unakumbuka eh? Ni mke wa huyu jamaa na amechangia hili jengo hili. Maana asubuhi anaamka ananichekesha sana yule jamaa. Asubuhi ameamka yuko na mimi kwenye WhatsApp. Ananiambia pastor, nipige video call uone kabisa. Nikamwambia haya uone. Na mimi wakati huo nahisi kuna tukio limetokea, kwa hiyo nawaza kuna nini kimetokea. Piga video akasema nilitaka uone kabisa na hema bado. Hivi mna habari kwamba kwa sababu ya kutafuta mafanikio wa vijana wetu wengine wanasema bora niishi miaka 10 nikiwa na kila kitu, hata kama nakufa baadaye ni sawa. Kitu ambacho hajui ni hiki, maisha sasa hivi ni mafupi mno. Usije ukadanganywa, hata kama ukapewa miaka 120 ya kuishi, sio muda mrefu. Unajua baada ya hapa kuna maisha ya umilele. Kuna miaka mamilioni na mamilioni, trilioni na trillions ya miaka ambayo hatuijui. Dakika chache, starehe ya muda kidogo ikupotezee mamilioni ya miaka mbele. Ni ujinga. Giza linafunika dunia. Na tunatakiwa tuwatangazie walimwengu ya kwamba ninyi mkiwa mnashangilia mafanikio ya dunia hii, sisi tuna furaha kwa kuwa na Bwana. Sasa ufanye nini wewe sasa? Anasema wewe ambao umejua hili, inuka uangaze. Na utaangaza kwa namna gani? Lazima uwape watu habari njema. Mikutano hii ambayo inakuja, ambayo mtafanya hapa, tunaichangia leo, lengo lake kubwa ni kuambia watu habari njema. Haleluya, haleluya. Nikwambie hivi, nakumbana na vitu. Unamsikiliza mtu anakusimulia. Kuna wakati nilikuwa naongea na mtu tu story ya kawaida ya Yesu Kristo alivyokufa kwa ajili yetu, nikashangaa mtu anatoa machozi mazito. Baadhi yenu mmewahi kusikia hii story ya huyu kijana, alikuwa ni mtu wa madawa kulevya. Namuuliza kwa nini? Anasema hivi unavyosimulia ninamuelewa huyu Yesu na neema yake, maana aliniponya kuchomwa moto na tairi kibaka. Giza linafunika dunia. Lakini sisi ambao wenye nuru ndio ambao tumekaa. Na moja ya sababu ambayo inafanya tusipeleke nuru ni kwa sababu sisi wenyewe tunashindwa kuwa nuru. Hujaelewa vizuri hapo? Biblia inasema ninyi ni nuru ya nini? Ya ulimwengu. Sisi ni nuru, lakini hatuwezi, hatuna ujasiri kwa sababu hawa tunaoishi nao wanatuelewa. Hata ukienda kumwambia Yesu anaokoa, anasema aanze na wewe kwanza ndio nitaelewa. Pale Fanya biashara pale, wewe ambao unajiita kwamba una nuru, mnafahamika kabisa uko kwenye kikundi cha watu fulani ambao wanampiga vita mtu mwingine, na wewe umo. Mshike mkono jirani yako, mwambie imeze hata kama ni chungu. Wewe sio nuru, hakuna tofauti. Hey. Nilienda kwenye ofisi moja kusalimia watu ni ya kiserikali. Ile nimeingia tu kuna bwana akanipokea. Ushuhuda nilioupata kwa wafanyakazi wenzake ilinipa furaha sana. Wale unajua, acheni hizi stories za hapa dakika mbili kanisani umeondoka. Wanaokujua tabia zako ni wale ambao unashinda nao kila siku. Wale ndio wanaokuelewa kabisa wale. Yaani nilifika pale tukaanza kufanya maombi kwenye ile ofisi, kila mmoja anakuvuta, mchungaji njoo hapa, mchungaji njoo. Mwisho kabisa nikasikia mmoja ni secretary anasema tunamshukuru fulani kukuleta hapa. Ehe, asema mchungaji huyu ndiye mchungaji wetu hapa ofisini. Nikamwambia niambieni ni mchungaji wenu kivipi? Anasema huyu safari yote ikitokea kiofisi lazima aombe kwanza. Na hapa mnapiga story, atawaacha sema haingilii story zenu. Mtapiga story za Simba, Yanga, Manchester, sijui nini. Anasema nawasikiliza tu. Ile mkimaliza tu anaambia leo na neno kwa ajili yenu. Wakati wanasimulia kuna bosi wake mmoja akatoka sema, ah, uko na fulani? Sema ndio. Kumbe wewe ndio mchungaji wake. Mimi nakuona tu kwenye YouTube nilikuwa sijaelewa. Sema huyu bwana huyu hata tukiwa na safari pesa zote za ofisi huwa tunamwachia yeye, maana haipotei hata senti. Ila kuna wengine ukifika pap, ukisikia tu alo, na wewe ni msabato. Elewa giza hapo. Giza. Sasa najua kuna mtu ananitazama anasema, mchungaji, ni kweli maisha ambayo naishi na majirani zangu yamekuwa na maswali, na mimi sasa hivi nasikia kuinuka na kuangaza nuru, nifanyeje? Ngoja nikwambie, cha kwanza kabisa, tubu dhambi zako. Ndio pointi ya kwanza. Tubu dhambi zako. Baada ya kutubu, mwambie Yesu, nitumie unavyotaka. Haleluya. Atakutumia. Siku na mwimbaji mmoja, nyie waimbaji nyie, jirani yake amemletea mtoto mwenye pepo na anamjua ni mwimbaji. Akasema huyo hapa. Akanipigia simu. Na bahati siku hiyo nikapokea. Pastor, unasikia hii makelele? Nikamwambia nimesikia. Kuna nini? Niweke loudspeaker uombe. Nini? Ili. Ha, pepo hapa huwa kemea. Nikamwambia kemea wewe. Hasa mchungaji, mimi sijui kwamba inafanywaje. Nikamwambia utajua hapo hapo. Dakika kama 20 baadaye simu tena ni yeye huyo. Vipi? Pastor bado? Nikamwambia unafanyaje? Tumeimba nyimbo za vitabuni. Nikamwambia soma andiko. Anisome kitabu gani? Nikamwambia tusome andiko. Nikakata simu. Nakata akaruka hewani tena. Umesema nisome wapi? Nikamwambia Biblia inasema kwa jina langu watatoa pepo. Wewe kazi yako ni kukemea kwa jina la Yesu, sio kuimba twendeni askari. Kuna mapepo yanajua mpaka hizo nyimbo. Ukiimba na lenyewe linafanya nini? Linaimba. Sasa nafanya fanyaje? Nikamwambia wewe sema tu kwa jina la Yesu, rudie hivyo hivyo, mwambie aondoke. Nikamwambia sikiliza wewe, usinipotezee muda. Nikamwambia hivi, kuku unapomfukuza kuku unafukuzaje? Nikamwambia naye mfukuze, ni mdogo kwako huyo. Na usije ukajidanganya ulioko hapa. Hakuna pepo ambaye yuko juu yako, hakuna. Wote wako chini yako. Ni wadogo mno. Kwanza na wao wakikuona kuna saa wanashtuka sema, au amejua cheo chake. Giza. Sikilizeni ndugu zangu mlioko hapa. Mmegawanywa makundi makundi hapa, mkasambaze vitabu. Nakumbuka ile habari ile ya kununua vitabu na kusambaza. Niwaambieni, usije ukacheza na hilo zoezi. Saa yaja utatamani kugawa kitabu hata kimoja, haitawezekana. Na marafiki zangu wako Uswisi, na hata sasa hivi wanaangalia, wako Uswisi. Wanasema hivi, tunatamani kusambaza vitabu lakini kila nyumba unayofika Mtu anaogopa. Kwanza unaenda kutembelea nyumba ya nani kwanza? Ukimpa mtu kitabu anaogopa korona. Tushukuru serikali yetu mpaka sasa hivi tunaruhusiwa kuishi hivi tunavyoishi. Ukisikia tunapiga magoti tunasema Mungu ibariki serikali, wabariki viongozi, sisi hatuna msimamo wote wa kisiasa. Tunajua tunachotafuta hapa ni uhuru wa kuabudu. Awekwe mtu ambaye atasema tutawaachia muabudu. Yeye ana mpango wa kwenda mbinguni au hana, hiyo mimi sijui. Ninachojua ni kwamba uhuru wa ibada ufanye nini? Uwepo. Kama tunaweza kufanya mikutano namna hii na tuifanye, giza linafunika dunia. Sikiliza hili andiko napokaribia kumalizia. Timotheo wa pili 1:7. Timotheo wa pili 1:7 anasema, maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Roho ya woga inatokea kwa nani? Kwa shetani. Lakini roho ya ujasiri imetokea kwa nani? Kwa Mungu. Hebu nitazame. Piga picha. Pametokea mlio mkubwa pale nyumbani kwako. Watoto wako wanakimbia, alafu wanakuja kwako baba, alafu baba nao unalia. Yaani watoto wanalia na baba analia. Unasema maana yake ni nini? Tunachohitaji ni hivi, wakati dunia inalia, wanaomjua Mungu hawalii. Wao wanaambia njoo. Wakati dunia inalia, uchumi ni mgumu, sisi tunawaambia hey, msipige kelele, msiwe na woga, maana maandiko yanasema mtu hataishi kwa mkate tu. Wakati dunia ikiwa inaogopa kwamba jamani, kimekuja tena kirusi kipya na kinatikisa, watu wanaogopa, tunawaambia njoni, njoni, njoni. Biblia inasema ameyachukua magonjwa yetu yote. Anakuambia lakini nimeona fulani pale tayari ameshakufa, tumezika. Ambie njoo, njoo, njoo nikwambie. Maandiko yanasema hai, tauni haitakaribia hema yako. Wajapoanguka 1000 upande wako wa kulia na wengine upande wa kushoto, Bwana atakuzukia na kukulinda. Huenda kuna mtu anasema lakini mchungaji, hivi unavyoongea, huenda nimesema huenda kuna ambao ananitazama wako kule mbali kabisa, anasema lakini mchungaji, hata tayari nimeshachoma chanjo na mimi naogopa sijui itakuwa, na mimi nakutangazia andiko liko wazi. Hata kama unaogopa kwa sababu umechoma, andiko linasema hivi, watakula vitu vya kufisha. Malizia, havitawadhuru. Tunaomjua Mungu hatutishiwi na chochote. Iwe kimekupata hiki, kuna andiko lake. Kimekupata cha upande huu, kina andiko lake. Mmoja alikuwa na stress kabisa na hiyo hivyo, amechoma chanjo, anaogopa. Nikamwambia sasa unaogopa nini? Hao ofisini wametulazimisha huko na nchi yetu ni lazima. Kwa hiyo pressure nini? Naona kama nimepokea alama, nikamwambia imeandikwa wapi? Au naona nitakuwa zombi, nikamwambia wewe. Usije ukaninukuu vibaya. Kwa habari ya hiyo maneno hiyo, mimi naacha kila mmoja na msimamo wake kabisa, siingilii msimamo wako. Ila ninachokuambia ni yule ambaye amechoma alafu anaogopa, usiogope. Aliye upande wetu ni mkuu. Mna habari tunaye Mungu anabadilisha mpaka biology. Kama huelewi kamuulize Sara. Walimuita tasa. Wakamwambia kabisa na mzunguko umekoma. Alivyoshuka huyo mfalme wa wafalme, akawa kama binti wa miaka 18. Haleluya. Haleluya. Dunia imeshikwa na hofu kubwa. Tunatakiwa tuwatangazie tumaini. Wathesalonike wa kwanza 5:4 anasema, bali ninyi ndugu hammo gizani, hata siku ile wapate kama mwivi. Hammo gizani. Hammo gizani ninyi. Sisi tukiyaona hayo tunajua ni tangazo kwamba yuko mlangoni anakuja. Fungu la 5, Wathesalonike wa kwanza 5:5 anasema, kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa nuru Na wana wa mchana, sisi si wa usiku wala wa giza. Haleluya. Nafunga hii maana sitaongezea kingine, nataka unisikilize hapa. Masharti ya kuwa mtoto wa nuru, ishara, niseme hivi, ishara ya kwamba wewe ni mtoto wa nuru ni mavazi yako. Na mavazi ninayosema hapa ni ya kiroho. Haleluya. Umewahi kuona mtu ambaye amevaa nguo ya kulalia ofisini? Yuko busy kabisa na kitraki cha kulalia, nakwambia tunaenda ofisini, na ameshika briefcase. Tunasema ubongo wake. Biblia inasema kwa kuwa sisi sio wa giza bali ni wa nuru, na tuyavue matendo ya giza na tukayavae matendo ya nuru ambayo yanapasa kuenenda na watu wa mchana. Na mimi natangaza hili hapa, wote mlioko hapa, kama umempokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, haijalishi umetokea dhehebu gani, lakini uko hapa na umempokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, lakini bado una hirizi pale nyumbani kwako, unamdhalilisha Yesu. Hayo ni matendo ya giza, achana nayo. Haleluya, haleluya, achana nayo. Walimwengu wametuchallenge. Kuna mtu anaokota mahela mengi anarudisha. Wacha Mungu akute briefcase na dola 5,000, ila ameiona papo. Cha kwanza anaangalia kuna mtu anaona, kuna mtu haone, kule hakuna. Anasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umeona teso la mtumishi wako. Hayo ni matendo ya giza. Unajua matendo ya giza, wana wa giza wakikusikia unatenda matendo ya nuru, wanakuona kama mjinga. Wanakuambia wewe utakufa maskini, umeachia hela zote hizo wewe. Siku na moja alidanganywa, akaambiwa wewe, hakuna mtu anayefanya biashara bwana bila kwenda huko akasaidiwe saidiwe. Akaamua kwenda. Kufika akakutana na wenyewe huko, akapewa dawa. Kabla hajaondoka akamwambia unaenda kwa mkubwa kabisa ili ajue kinachoendelea. Kufika kwa mkubwa akaambiwa, ndio wewe, hurudi kwenu, hurudi, maana tunakutafuta, hurudi. Unajua si imekuwa sasa, hurudi. Mungu atusaidie sana. Wewe uliyekaa hapa, hebu jikague, umevaa matendo ya giza au matendo ya nuru? Jiulize pale kwa jirani yako, unao ujasiri wa kumwambia jirani yako Yesu anakupenda? Unao ujasiri kweli? Unao ujasiri? Na tunapimwa kwa vitu vidogo vidogo tu, vitu vidogo vidogo kabisa, wala sio vitu vikubwa, vidogo vya kawaida kabisa, lakini tumefeli katika vitu vidogo. Kusaidia yatima, wajane, tumefeli. Vitu vidogo kabisa. Jipime wewe mwenyewe. Yesu anakuja haraka sana. Na kabla hajaja lazima tushike nuru, tuangaze. Na katika kuangaza huku, kila mmoja anaangaza kwa kipaji na karama aliyopewa. Wa kuhubiri akahubiri, wa kuimba akafanya nini? Fundi mitambo akafanya sehemu yake. Kila mtu asimame na sehemu yake. Ili mkutano wetu ule ufanikiwe, lazima kila mmoja achangie. Haleluya, haleluya, haleluya. Naomba mashemasi 6 waje hapa. Mashemasi 6 waje hapa. Na wale waimbaji wetu wale, njoo. Kama hujapata bahasha yako nyosha mkono. Kama hukupata bahasha nyosha mkono. Nyosha mkono. Naomba iende bahasha, peleka kwa watu wale wote wanaohitaji bahasha kweli. Naona mikono ni mingi kabisa. Wale ambao wanatufuatilia online wao wataandikiwa account, itakuwa inapita hapo, na mara ukituma tu fedha yako kwenye account number hiyo, tutumie benki slip au ule muamala ili tuweze Itoa ile fedha ingie kwenye mradi wa mkutano huu ambao unaanza Jumamosi hii. Nyosha tu mkono ili uweze kupewa bahasha. Waimbaji naomba mfanye haraka, maana kuna watu kule nyuma mwisho kabisa na wengine wako hapa. Fanyeni kazi zenu usiku si mbali.
Kama kutakuwa na haja kuisoma.
Hapana, wataiandika baadaye, maana hii watairusha baadaye, hairuki sasa hivi.
Au.
Lieni kwa Yesu tumikeni, na hiyo Injili watu wa mbali. Fanyeni kazi zenu. Naomba nitafutie huo wimbo hapo kwenye simu yako.
Naam.
Nitafutie huo wimbo kwenye simu yako. Huo tunaoimba namba 59.
Namba 59.
Yeah. Ziwenu wamo gizani, msipoteze moyo, dakika ni hizi. Bwana atarejea, Bwana atarejea, mwisho wa kazi. Turudie fungu la pili, fanyeni kazi zenu. Giza yasongea, giza yasongea, na wengi wenzi wenu wamo gizani. Msipoteze moja, dakika ni hizi. Bwana atarejea, mwisho wa kazi. Msipoteze, msipoteze, msipoteze moja, msipoteze moja, dakika ni hizi. Bwana atarejea, mwisho wa kazi, wa kazi. Kuna mtu ambaye hajapata bahasha mahala fulani? Nyosha mkono kama bado hujapata bahasha. Kuna mtu mmoja pale amenyosha mkono hajapata bahasha. Mashemasi wangu wako wapi? Sijaona mashemasi sita wakiwa na vyombo waje hapa. Kuna mtu hajapata bahasha pale. Kuna wale waanzilishi, ile kundi la awali, mnisikilize vizuri, ile kundi la awali ambao mlipewa malengo fulani na wengine mmeanza kuyakamilisha ya utoaji, na wengine huenda leo ndio mtaanza. Lile kundi maalum ambao kuna watu waliwaona kule makanisani. Naomba kama mko hapa, lile kundi ambalo kuna watu walikuona wakupatia goli, naomba unyoshe mkono mahali ulipo kama uko hapa. Wale watu maalum, naomba mje huku mbele. Mtakuwa mkono wangu wa kulia. Mkono wangu wa kulia. Mkono wangu wa kulia mtasimama hapo. Wakati wale mashemasi ambao nawahitaji, njoni huko, njoni huko mashemasi. Njoni. Kuna shemasi mmoja ambaye atakuwa pale kwenye hili kundi, ili kile ambacho utakitoa leo kitaenda kupunguza katika lile goli lako. Moja kwa moja ili kundi, naomba muende mkono wangu wa kulia karibu na hizo speaker hapo. Na shemasi mmoja aende hapo. Shemasi mmoja, mashemasi mko wapi? Si wao. Mmoja aende pale kwa hilo kundi maalum. Nahitaji kile ambacho mtakitoa kiende kupunguza kwenye lile goli lenu, au kama kutakuwa na ziada. Lile kundi, wale watu ambao kuna watu waliwaona mkapewa magoli, naomba mje huku mbele. Fanyeni haraka.
Msipoteze moja, dakika ni hizi. Lile kundi, nendeni mkono wangu wa kulia, mkono wangu wa kulia kule, mkono wa kulia, mkono wangu wa kulia. Naomba mfanye haraka, lile kundi mnajijua, mfanye haraka, mfanye haraka, mfanye haraka. Nahitaji kwenda kwa spidi kubwa ili tuingie sehemu ya pili. Lile kundi mnajijua, msipoteze dakika moja, na tumeshawaimbia, msipoteze dakika, fanya haraka. Inawezekana upo katikati yetu, nisikilize vizuri, upo katikati yetu, unasema mchungaji, ninaguswa na ile zoezi la kutangaza habari njema. Wewe haupo kwenye hili kundi ambalo liko hapa, inawezekana ni mgeni vyovyote vile, lakini uko huko. Hata kama inawezekana ukawa ni mshiriki, lakini haupo kwenye hili kundi hapa. Unasema mimi nahitaji kwa neema ya Bwana, kabla mkutano haujaanza, nichangie walau shilingi 100,000. Hata kama ni mgeni, naomba unyooshe mkono mahali ulipo. Nahitaji kutambua ili kundi maalum, nina jukumu maalum la kuwapatia. Unasema nahitaji kuchangia angalau 100,000, na upo katikati yetu hapa. Nyosha mkono wako mahali ulipo. Nyosha tu mkono wako, nahitaji nikuone. Mbona unasema angalau shilingi 100,000 nahitaji nichangie. Haijalishi wewe haukuwa kwenye hili kundi, lakini Roho Mtakatifu anakugusa. Angalau 100,000 au 50,000. Nyosha mkono wako mahali ulipo. Nataka niwaone ikiwa wapo watu wa namna hii.
Jina la 100,000 kinaweza kusema alafu jina la 50,000.
100,000 ambao wanasema angalau 100,000, mchungaji niko tayari. Nyosha tu mkono wako mahali ulipo. Simama. Naomba usimame dada yangu. Na mwingine kule simama, simama. Wale wa angalau 100,000 anasema mimi sipo kwenye kundi lolote, lakini Roho Mtakatifu ananigusa. Huu mkutano nichangie angalau 100,000. Nyosha mkono wako mahali ulipo. Nyosha tu mkono wako. Naomba mwandishi wa kuandika hili kundi. Nipatieni mwandishi mmoja ambaye ataandika hili kundi. Hili kundi angalau 100,000. Naomba usimame uje huku mbele sasa. Njoo, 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 njoo. Njoo, wala 100,000, njoo. Njoo. Yuko wapi yule anayenisaidia kuandika hili kundi? Nenda tu hapo. Ni wewe. Njoo usimame hapa nilipo hapa. Andika. Dada yangu njoo hapa, njoni, njoni, njoni. Ile kundi ili msijichanganye na hao hapo. Nyie ni wa hapa. Andika jina, namba ya simu na unavyojitolea. Njoo, njoo, njoo. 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 Njoo tu. Ili kundi hili maalum njoo. Njoo. Fanyeni kazi zenu usiku, usiku si mbali, kesheni saa zenu. Tembea uje kwenye ili kundi hapa, wala 100,000 moja. Na wale wa 50 pia njoo tu niambie mimi ni wa 50, nitakuonyesha. Na hiyo injili. Njoo tu, njoo tu, usiwe na wasiwasi. Kila mmoja anatoa kwa kadri anavyoguswa ndani ya moyo wake. Njoo. Naomba mnipatie mtu wa pili wa 50 50. Mwandishi wa pili wa 50 50. Mwandishi wa pili tafadhali sana. Wewe unaandika? Haya, wale wa 50 naomba. Wa 50 andika huyo hapa, ameshakuja mmoja. Njoo hapo uandikwe bwana. Wale wa 50 naomba muandike huyo hapo, huyo hapo, huyo hapo, huyo hapo. Mwingine aje, mwingine aje. Kila mmoja atoe kwa kadri anavyoguswa ndani ya moyo. Ndani ya moyo wako. Hii sio kwa ajili ya mtu, ni kwa ajili yake Bwana wetu. Njoo tu pande dada yangu, njoo. Njoo, ingia hapo. Kama kuna mwingine haraka haraka hapo. Nataka muone wageni wanavyochangamkia hii. Sijagusa wenyeji hapo. Hapo napambana tu na wageni wale na wenyeji baadhi wachache, wachache. Najua wapo wengine. Uone jinsi ambavyo watu wanachangamkia fursa ya Injili. Kama unaguswa kwa 50, unawezekana, sikiliza, inawezekana una rafiki yako ambaye mnasema huyu nikimueleza atanielewa. Mkaungana watu wawili mkaleta 100,000, na nyinyi njoo. Mkaungana watu wawili ukasema mimi na rafiki yangu Mshawishi tu, wewe njoo naye haraka haraka. Na wale wa 50 njoo. Wale mashemasi ambao niliwahitaji, mashemasi wapatao 6, naamini kwamba watakuwa wameshafika au ni wachache. Mtanisaidia kukagua mashemasi kwa sababu mitaa yetu iko mingapi hapa iliyoko hapa?
Minne.
Mitaa minne.
Ndio.
Okay, basi nahitaji mashemasi 4.
Hapa ni kutokea mtaa ngapi? Pipeline. Pipeline
Kila mtaa shemasi mmoja.
mtaa wa Kinyanambo na Ihongole.
Wao waje hapa, kazi yao bado haijaanza. Ikiwa Roho Mtakatifu anakugusa kwenye 100,000, njoo. Anakugusa kwa 50, njoo. Mnashikana watu wawili, mje, njoo. Mkutano unaanza siku ya Sabato ijayo, na hatutaki kupiga kelele za kuchangishana fedha wakati mkutano unaendelea. Kila kitu kikamilike, mkutano uanze. Haleluya. Sasa naomba mnisikilize. Naomba unisikilize. Inawezekana una vitu ila huna fedha. Sasa hiyo bahasha yako jinsi ulivyoishikilia, andika jina lako, andika kile kiasi ambacho Mungu anakugusa kukitoa, andika namba yako ya simu. Ikiwa fedha ipo cash, weka cash. Ikiwa ni ahadi, weka ahadi, lakini namba yako ya simu isikose, ili ifikapo siku ya Jumatano kila kitu kimekamilika. Kwa hiyo shikilia bahasha yako sasa, andika jina lako, andika kiasi, andika namba yako ya simu. Ikiwa ni kitu, andika kile kitu, kwa sababu baada ya hapa nahitaji kila mmoja ashikilie bahasha yake kwa maombi maalum. Kuna mtu hana bahasha, anahitaji apewe bahasha. Wale wanaogawa bahasha, kuna mtu yule kule hajapata bahasha, naomba iende kule bahasha. Wale ambao wameshikilia bahasha, peleka kule. Wale ambao wanafuatilia online wataangalia tu akaunti yetu inapita hapo, alafu ukishatoa ile benki slip ipige picha, tutumie kwa WhatsApp ili tuweze kuangalia huku muamala uweze kutolewa kwa ajili ya mkutano huu. Kuna mwingine ambaye ana shida ya bahasha mahala fulani. Mashemasi wako watatu mpaka dakika hii.
Na mwingine wengine wako.
Wengine wameenda upande mwingine. Nilikuwa natamani hawa wasichangamane na hawa hapa, wawe special kwa ajili ya zoezi hili. Kwa hiyo kama wao wamekusanya upande huo, naweza nikapata mwingine kwa sababu kuna chombo kimoja hicho hapo.
Mpe mtu wa nani Ihongole haina mtu hapa. Mtaa wa Ihongole hauna.
Ihongole. Hakuna mtu wa Ihongole hapa. Mashemasi wa Ihongole wako wapi? Kristo wa neema yote. Wako wapi? Haya. Sasa natamani kila mmoja apepee bahasha yake. Ambaye tayari ameshaishikilia bahasha yake, naomba upepee bahasha yako. Nione kwamba kila mtu ameshapata bahasha yake. Kila mmoja apepee bahasha yake. Kasoro mimi ndio hamjanipa, au mimi sio mtu. Naomba wale wanaohudumia mnipe bahasha. Unajua shida ni kwamba mnafikiri mimi nawaombea nyie. Yaani hapa tunaombewa wote. Anayeomba ndani yangu ni Roho Mtakatifu, mimi sihusiki. Na mimi nataka hiyo baraka pia. Haya. Ninaamini kila mmoja ana bahasha. Je, kuna mtu ambaye anasema mchungaji usianze kuomba kwanza, sijapata bahasha. Sitaki mtu yeyote akose. Kuna kasiri fulani nataka kuwaambieni kabla ya maombi haya. Kila mmoja amepata. Haya. Nisikilize. Ni kweli kabisa Mungu hahongwi. Sawa sawa? Tumeelewana eh? Ni kweli kabisa, lakini sikiliza. Palipo na upendo kuna kutoa. Haleluya. Na katika ulimwengu wa roho kuna kukutanika katika matoleo. Ndio sababu hata waganga hakufanyii kitu mpaka utoe. Ni kwa sababu kuna kitu kinafanyika. Sasa nataka nikufundishe kitu cha kiroho hapa. Muda huu utumie kumwambia Mungu mambo yako.
Haleluya, haleluya. Ndiyo sababu nilihitaji kila mtu apate, haijalishi unatoa 100 au milioni, tumia fursa hii kumwambia Mungu mambo yako. Sasa ikiwa umeshaandika, niingie kwenye zoezi sasa maalum. Watu wote mmeshaandika au ndio mnaandika? Wangapi wanasema subiria kidogo, hatujamalizia kuandika? Nione mikono yao. Sawa, andikeni sasa. Nataka kila mmoja andike, ndipo nitoe maelekezo. Kila mmoja ameandika. Ikiwa ile keshi yako unayo, weka humo. Inawezekana umeahidi labda 100,000, lakini leo umekuja na 30,000. Usiende nayo, andika. Ikiwa mmeshakamilisha wote, niwaambie cha kufanya sasa. Naamini mmekamilisha sasa. Sasa bado haya, nawavumilia kidogo na ambao wamesema bado. Na ishara ya baraka nayo imekuja kwamba dua zetu zimesikika. Ingekuwa agano la kale tungeona moshi umeanza kupaa, ila kwa agano jipya tumeshushiwa mvua. Jamani, tayari sasa eh? Nasikia mwito, ni sauti yako, nikasafiwe kwa damu ya kuangikwa kwako, nimesogea mtini pako, oh, ni safi kwa damu ya kuangikwa kwako. Naamini kila mmoja ameandika sasa. Sasa fumba macho yako na kuachia dakika chache, mwambie Bwana jambo lako, yupo katikati yetu. Utakaposikia wimbo unaimbwa, anza kufumbua macho yako, na kila mtu ataenda kwa shemasi wa mtaa wake ili kutoa mchango wake. Wageni wetu wataenda kwa shemasi aliyeko upande wa hili kundi hapa, nitawaelekeza. Fumba macho yako, ongea na Mungu, mwambie jambo lako. Endelea kuongea na Mungu wako kwa umefumba macho yako. Waweza kuongezea hili katika maombi yako kwamba Bwana, kama vile manyunyu yashukavyo, ikawe baraka kwangu, manyunyu ya neema. Fanyeni kazi zenu hivi jua lachwa, wote walio kwenu apenda Mungu, na sisi tumjuaye na tuwafundishe ili Yesu ajaye tumfurahishe.
Wale waimbaji ambao mlikuwa mnaimba wakati ule wa ibada nyimbo za Kristo, naomba mje hapa mbele na mshike mikrofoni zenu. Na niwaombe sasa mashemasi mpige hatua mbele, na wale waimbaji mtakuwa hapa pamoja na mimi tukiimba wimbo wa kitabuni. Kila mmoja apeleke sadaka yake kwa mtaa wake. Wageni wetu mtapeleka upande wangu wa kulia. Wageni mtapeleka upande wa kulia wa kwangu hapa. Wote tutaimba wimbo kwa pamoja. Namba 59. Fanyeni kazi zenu. Kiongozi yuko wapi bwana? Nyanyuka na sadaka yako, nenda kwa shemasi. Nyanyuka na sadaka yako, nenda kwa shemasi wa mtaa wako. Piga ki wa piano, tunakusubiria. Nyanyuka na sadaka yako, peleka moja kwa moja kwa shemasi wa mtaa wako. Kesheni saa zenu, vumilieni kwa Yesu, tumikeni
Kwa Yesu tumikeni,
na hiyo Injili
na hiyo Injili
sana wahubirini
sana wahubirini
watu wa mbali.
Watu wa mbali.
Fanyeni kazi zenu,
Fanyeni kazi zenu,
giza yasogea,
giza yasogea,
na wengi wenzi wenu
na wengi wenzi wenu wamo gizani.
wamo gizani. Msipoteze moja,
Msipoteze moja,
dakika ni hizi.
Dakika ni hizi.
Bwana atarejea,
Bwana atarejea,
mwisho wa kazi.
Mwisho wa apenda
Penda Mungu na sisi tumjuae
na sisi tumjuae,
na tuwafundishe
na tuwafundishe,
ili Yesu ajaye
ili Yesu ajaye
tumfurahie.
Tumfurahishe.
Namba 58. Namba 58. Leo ninafikiria nchi nzuri ninayotaka kuiona. Nisimamapo karibu na Mwokozi, tajini zitakuwa nyota. Kila mmoja ajikague, nyota, nyota zitakuwepo. Leo ninafikiria nchi nzuri ninayotaka kuiona. Nisimamapo zitakuwa nyota, sijui tajini mwangu kama nyota zitang'aa Zitakuwa nyota tajini. Kwa nguvu za Bwana nitavuta roho za watu ili niwe na nyota, anapotupa tunu. Sijui tajini zitang'aa, nitakapoamka katika majumba, zitakuwa nyota tajini. Nitakuwa na furaha kuweka miguuni pake watu waliovutwa kwa ajili ya kazi yangu na roho yake. Sijui tajini,
Sijui tajini mwangu kama nyota zitang'aa kila wakati.
Nitakapoamka.
Nitakapoamka katika
Naomba tusimame, tusimame wote. Mashemasi njoni huku nyuma sasa.
Zitakuwa nyota tajini.
Rudia chorus, sijui tajini, sijui tajini mwangu kama nyota zitang'aa kila wakati. Nitakapoamka, zitakuwa nyota tajini. Naomba unisikilize kidogo. Roho wa Mungu anaweza kukugusa kuleta hata chakula kwa ajili ya wahudumu. Usiwe na wasiwasi, njoo tu waone viongozi wetu hapa wa kamati. Naomba wanyoshe mikono. Njoni hapa, njoni hapa ndugu zangu, ni wa kamati hao. Unaweza ukawaona hawa ukapeleka chakula utakachokuwa nacho ili kazi ya Mungu iweze kusonga mbele. Inawezekana Roho wa Mungu akakugusa ukasema, mimi kazi yangu natamani kulipa watakapolala wageni. Waone hawa. Tunahitaji mkutano ukianza hakuna kuchangisha chochote. Vitabu haijalishi ni vingi kiasi gani, leta, bado ni hitaji letu kubwa. Inawezekana Bwana akakugusa kuleta Biblia, kuleta vitabu ambavyo tumeviainisha hapa, leta. Hii kazi tunaifanya kwa pamoja. Naomba tuimbe fungu la pili. Fungu la pili. Kwa nguvu za Bwana nitafanya kazi, nitavuta roho za watu. Alafu hapo ndipo kila mmoja atafakari, je, ulichokifanya leo, je, Roho Mtakatifu anakuambia ufanye zaidi? Ukisikia anakuambia ufanye zaidi, usisite, fanya zaidi ya hapo. Kwa nguvu za Bwana nitafanya kazi, nitavuta roho za watu ili niwe na nyota katika taji. Bwana sijui tajini, Mbinguni mtu mmoja anakuja na kukimbilia akiwa anatoa machozi, anakuambia nilimpokea Yesu kwa sababu ya sadaka yako uliyotoa siku ile. Utajisikiaje? Anakuambia kitabu ulichotoa siku ile kimesababisha leo mimi niko hapa. Mungu ametupa fursa kubwa ambayo malaika wangekuja kufanya kazi hii, lakini akatupatia sisi. Usichezee fursa hii. Ukipata wasaa kushiriki kazi ya injili popote, fanya hivyo. Hatujui ya kesho, hatujui uhuru huu wa ibada utadumu hadi lini. Okoa roho za wengine. Haleluya, haleluya, haleluya. Sijui tajini mwangu kama nyota
Zitang'aa kila wakati
katika majumba zitakuwa nyota tajini. Fumba macho yako sasa. Baba, niseme nini leo? Nimeona moyo wa pekee watoto wako kuchangia kazi ya Injili. Hadi watoto wadogo wamepiga hatua mbele wakileta michango yao kwa ajili ya kazi hii. Mkutano huu unakwenda kufanikiwa kwa kishindo. Fedha hii imekusanywa sio kwa ajili ya mtu awaye yote, ni kwa ajili ya kazi yako. Baba, nimeona watu wa madhehebu mbalimbali wakichangia mkutano huu. Hapa hawakuangalia hata dini au dhehebu lao. Waliposikia ni kazi yako, nao wamechangia. Ukawabariki. Bariki kila mmoja wetu. Bariki kazi za mikono yao, asipungukiwe hata mmoja. Wanaofanya biashara, gusa zile biashara, maana ni zako kwa ajili ya utume. Walioajiriwa, gusa zile ajira zao, waongezee mafao na trip mbalimbali kwa ajili ya kazi yako na kutukuza, maana unatenda. Ikiwa yuko mgonjwa katikati yetu, akapokee uponyaji sasa. Ikiwa yuko mgonjwa ambaye anasikiliza anaangalia kwa njia ya television, akapokea uponyaji sasa. Ikiwa ni uvimbe ukapotee, maumivu ya mgongo yakapotee, vifungo vikapotee, leta amani katika ndoa, leta furaha katika kazi. Lakini kuna watu ambao anajaribu kuacha dhambi fulani, imemkamata, ameshindwa kuiacha. Mpe ushindi wa dhambi leo. Asante Yesu, maana unakwenda kutenda zaidi ya vile tuombavyo. Asante maana hii milioni 6 ambayo tunaitafuta inakamilika kwa kishindo. Kila mmoja atashangaa. Mkutano ule utakuwa ni mkutano wenye utukufu mwingi. Taji zitang'aa kwa kila mmoja aliyetoa. Baba, nakutukuza. Kuna wale ambao wanatamani kutoa lakini wana changamoto kiasi kwamba hawezi kuchangia chochote, hata kwa maombi watakayoomba baraka ikawashukia. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Bwana awabariki.